Mtazamaji wa J19 Television. Katika maisha tunakutana na mambo mengi sana. Tunaweza kutafuta maisha sehemu yoyote ambapo pale tutapata mkate wa kila siku. Lakini katika maisha kuna mambo mengi sana watu wanapitia ili kuweza kupata kitu kizuri. Leo nimekuweza kuandalia rafiki yetu, ndugu yetu, kijana wetu ambaye ana stori yake ya kuweza kutafuta maisha. Ameweza kutembea ndani ya nchi na aliweza kutoka nje ya nchi na kuweza kwa ajili ya kuweza kutafuta maisha ya hapa na pale. Twende tukamwangalie ana nini ametuandalia katika siku ya hapa leo katika historia yake ya kuweza kutafuta maisha. Niambie basi, kwa nini uliamua kwenda kutafuta maisha nchi nyingine, nazungumzia jirani Msumbiji na sio nchi ya humu Tanzania?
Kutokana na ugumu wa maisha nini, tukashawishika na wenzangu nini, twendeni tukatafute maisha Msumbiji, tukachimbe madini, labda tutaokoa chochote kitu.
Tukianza moja kwa moja na tuambie story nani, safari ilianza vipi?
Safari ilianza kama kulikuwa kama mmoja wetu naye alikuwa kama anatudhamini kwamba twendeni tutavyoenda kupata kule, mimi ndio nitakuwa kama mkubwa wenu, nitakuwa nawagaia.
Kikubwa mlikuwa mnaenda kufuata kitu gani kwanza?
Kikubwa kule tulienda kuchimba ni madini ambayo yanapatikana yenye thamani kama rubi.
Na hebu tuambie basi story story ilikuwaje, yani mlivyokuwa mnaanza, nini kila kitu mtuambie kilikuwa vipi?
Story ilivyoanza kwamba yule jamaa akatuambia twendeni, tukaanza pale sababu sisi tulikuwa hatuna passport wala visa nini. Akasema pale tukishafika tunaenda kupita njia za panya. Safari ilivyoanza hapo tumetembea kama mwendo wa siku 3 hivi njiani mpaka kuja kuikuta Ruvuma. Ruvuma hapo tukapanda zetu nani mtumbwi, tukaingia Msumbiji poli kwa poli mpaka
Siku tatu mlikuwa mnatembea, mlikuwa mna labda mna chakula chochote au mlikuwa
tulikuwa tuna vyakula ambavyo tunatumbeba hata sufuria nini, tukifika sehemu tunachota maji tunapika, viberiti tulikuwa navyo.
Na unakumbuka kitu gani, labda tukio gani katika safari yenu mlivyokuwa mnaenda, labda katika siku tatu hiyo kuna tukio gani ambalo labda uliweza kukutana nalo, labda kulikuwa kuna mnyama labda aliwakimbiza au kitu chochote kiliweza ambacho wewe unafikiri utakuja kukisahau labda?
Kikubwa ambacho sitakuja kukisahau, nakumbuka hiyo tupo njiani tunaingia katika huo msitu wenye madini, nilikuta maiti kama 6 hivi ambazo watu ambao wamekufa wamepigwa risasi. Yaani hapo nilitetemeka hadi kabla hata sijaingia katika msitu wenyewe kuchimba madini, nilikata tamaa kabisa hata kabla sijafika kuna nini kufanya kazi.
Na kabla ya kufika huko nafikiri hakuna sehemu yoyote zile imani za kishirikina labda kusema kule ukienda lazima uwe na kitu fulani, lazima uwe na kitu fulani unaweza kukipata au vipi? Nyie mlienda tu hivi hivi kwa kujiamini?
Ambayo huyo mkubwa wetu ni imani za kishirikina zilikuwepo, ambayo mnaenda kwa mganga mnapewa dawa pale, ambayo mnaenda kufanikiwa labda pale mnapewa dawa mnafika paka huko mnafanya.
Na huyo mganga alikuwepo huko huko Msumbiji au ni ndani ya Tanzania?
Mganga alikuwepo ndani ya Tanzania, sio Msumbiji, ambaye anawapa tu dawa na hapa tu ndagu ambayo mnaenda huko nini, mkipata kile kikubwa mlichomwahidi kama mtampa mnampelekea.
Kwa hiyo kabla ya kwenda Msumbiji mlienda kwanza kwa huyo mganga.
Tulienda kwanza kwa huyo mganga.
Na unakumbuka kitu gani kilikuwa kinafanyika mle kwa mganga labda ambacho na wewe labda kilikushangaza na vitu vingine?
Kikubwa ambacho kilinishangaza, yule mganga alitoa madini aina mbalimbali pale. Yaani madini yenye thamani, unakuta dini moja ambayo kama ngumi langu mimi, ambayo dini hilo nikishaliweza kulipata hilo, yani umaskini, yani umaskini basi yani.
Inakuwa basi.
Sasa nikaona kichwani najiuliza, huyu mganga anaweza akatoa madini haya, afu kicheki ana sehemu anapolala mbona pafanani, afu anatoa madini yenye thamani kubwa, afu anakuja kutupa sisi. Yaani mimi nilikuwa najiuliza, ni sikujipa jibu.
Na mlikuwepo wote mlipoenda kwa mganga au ulikuwa umeingia peke yako?
Yaani pale anaingia yule mkuu, sisi tulibaki nje, ila tulishuhudia ambazo yule mganga anatoa vile madini anaonyesha mbalimbali yani.
Na siku tatu mpo barabarani mnatembea, unafikiri kulikuwa hakuna njia nyingine labda kwa mguu tu, kulikuwa hakuna msafara labda muweze kupanda basi mkafika sehemu fulani mkateremka au vipi? Mliona labda au mliamua tu kutembea kwa mguu ili muweze kupita zile za mchochoro kama mnavyosema?
Basi tulipanda, unapanda basi unafika kijiji fulani, sema nimekisahau.
Ukishaingia hapo inatakiwa kama karibu unafika mpakani, kama una passport wala visa, inatakiwa upite shortcut, yani upite poli kwa poli. Na sisi tulitumia njia hiyo kupita poli kwa poli mpaka tulipoingia ndani ya Msumbiji.
Basi tuambie njiani ilikupo vipi na matukio gani, kama hivyo umetuambia kwamba ulikutana na watu ambao unakuta wamekufa, na kuna vitu gani ambavyo njiani basi vilikuwa vinakutisha hata safari yako kuona kwamba labda ina balaa kabla hata hujafika?
Kikubwa kama mito mikubwa ambao tunapita kwa miguu, sasa tunapita kwa kuvuka kwa miguu. Nilikuwa naogopa sana, unaweza kuona unavuka hapa mambo unamwona kabisa yule pale, wewe ndio pale uvuke, yani pale unajiami kabisa mpaka kuvuka, yani mpaka ule kuvuka mto, yani unasali unaomba Mungu.
Na kuna kitu kingine, kwa mfano mlikuwa mmeenda kifuko au kiangazi labda?
Sisi tulikuwa tumeenda kifuku, maanake kule unavyoenda itakiwa uende kiangazi, yani kiangazi nyasi zile zinakuwa zinachomwa, kwa hiyo panakuwa pana peupe, inatakiwa uende kifuku, nyasi ambazo zimekuwa zimeota, hata kama nyinyi mnapochimba mnajificha hamuonekani.
Na kwa hiyo kwamba mlikuwa mnasafiri kulikuwa kuna kifuku, nyasi zikiwe nyingi, ili na maana hata basi maaskari, kwa sababu mlikuwa mnaingia njia ya panya ili maaskari wasiwaone, ndio?
Ndio. Yaani tulikuwa tunapita ni nyasi zipo kubwa na sisi ndio tulikuwa tunajificha huko kutokana na maaskari. Na maaskari kama wakule hawana huruma, akisha kuona huyu ni Mtanzania, yani unaweza anakufanyia ni kitu kibaya, yani chochote kile anachoamua waishi wenyewe.
Vyakula viliweza kuwakizi kweli kwa kutoka Tanzania mpaka kufika mpaka mlikokuwa mpaka kufika huko mlikokuwa mnahitaji, au viliwaishia njiani?
Vyakula vilikizi kabisa, maana tulishajiandaa vya kutosha, vyakula vilikuwa vingi mpaka tulifika navyo huko tulipo.
Na kabla labda nirudi nyuma kidogo, kabla ya kutoka Tanzania kwenda Msumbiji, familia nyumbani ziliweza mliondoka kwa kuaga au mlijaribu kuondoka tu hivi hivi kwa kutoroka nasema?
Kama mimi mwenyewe yani, kama mimi familia yangu, wazazi wangu hawakujua kama nimeenda Msumbiji. Sema nilitoka Songea, nilienda kijiji fulani ambacho kinaitwa Tunduru kufanya kazi. Nilipofanya kazi hapo kwa bosi mmoja niliona ananizingua. Sasa nikawaza katika ananizingua hivi, nikasema na mimi mwenyewe nijiongeze akili, siwezi nikarudi nyumbani mikono mitupu, labda nitafute maisha kidogo. Ndio niliposhawishika na wenzangu twende tukachimbe madini, ndio hapo nikatoka kwenda kuchimba madini.
Na mlikuwa wangapi labda unakumbuka?
Tulikuwa wanne yani, tulikuwa wanne.
Na huyo mmoja ndo mkubwa wenu ambaye yeye alitoa wazo na kuweza kuwashawishi basi kwenda huko. Na yeye alikuwa ni wa hapo hapo kijijini au alikuwa wa Msumbiji?
Alikuwa hapo hapo Tunduru, alikuwa ni hapo hapo Tunduru. Yaani ni hapo hapo Tunduru.